Wafuasi wa upinzani wa Malawi waliokasirishwa na kuchaguliwa tena kwa Rais Peter Mutharika wamepambana na polisi waliotumia gesi ya machozi kutawanya maandamano yanayopinga ushindi wa Mutharika. Wiki iliyopita wagombea wakuu wawili wa upinzani walifungua kesi mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi, wakidai kwamba kura ziliibwa. Wakati Rais Mutharika anatoa hotuba ya hali ya taifa Alhamisi, alionya kuwa polisi na wanajeshi watakomesha maandamano hayo. Sunday Shomari anasoma taarifa kamili kutoka chumba chetu cha habari.
Polisi wa Malawi wametumia gesi ya kutoa machozi kutawanya waandamanaji wa chama cha upinzani cha Congress wanaopinga kuchaguliwa tena kwa Rais Peter Mutharika. Waandamanaji hao walivamia ofisi za serikali katika mji mkuu wakishutumu chama cha Democratic Progressive kwa kuiba kura kikisaidiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yani MEC, iliyoteuliwa na rais.
You know what happened?
Unajua kilichotokea?
MEC, instead of being a neutral referee in these elections, it was MEC that was in the forefront of rigging.
MEC badala ya kuwa refari wa wote katika uchaguzi huu, badala yake ilikuwa ni MEC iliyokuwa mstari wa mbele kuiba kura. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Malawi imepinga kuibwa kwa kura zozote.
Mwenyekiti wa tume hiyo Jane Ansah anasema wameshughulikia malalamishi yote kutokana na uchaguzi huo.
The Commission has thoroughly reviewed all the complaints that were lodged for the presidential election, and we declare the presidential elections to be free and fair, and these results are the true reflection of the will of the people.
Mabibi na mabwana, tume imetathmini kwa kina malalamiko yote yaliyotolewa na wagombea wa urais na tunatangaza kuwa uchaguzi wa urais ulikuwa wa huru na haki, na matokeo haya ni ya kweli kutokana na chaguo la raia wa Malawi.
Tume ya MEC ilitangaza kwamba Mutharika alishinda tena katika uchaguzi kwa asilimia 39 ya kura, wakati mgombea wa upinzani Lazarus Chakwera akipata nafasi ya pili akijipatia asilimia 35 ya kura zilizopigwa. Makamu Rais Saulos Chilima wa chama cha upinzani cha United Transformation Movement alishikilia nafasi ya tatu kwa asilimia 20. Chakwera na Chilima wamefungua kesi mahakamani kupinga matokeo hayo.
I've never known in my life anywhere where a contest which is decided by number of votes, then you have used
Sijawahi kuona uchaguzi ambao hesabu ya kura kwenye karatasi imefutwa katika mazingira yasiyoeleweka. Walikuwa wanafuta hesabu ya kura na hesabu walionayo kwenye karatasi haifanani na hesabu iliyo kwenye kompyuta.
the strange eraser. Problem. Because again, the use of eraser.
Mahakama ya Katiba nchini humo haijatangaza bado tarehe ya kusikilizwa kwa kesi hiyo.
I wish to advise you all, my fellow Malawians, that I've ordered our security agencies, include the Malawi Police Service,
Akizungumza wakati wa kutoa hotuba ya hali ya taifa wiki iliyopita, Rais Mutharika ameonya waandamanaji kusubiri kwa utulivu maamuzi ya mahakama na kuongeza kuwa polisi na wanajeshi watazuia mtu yoyote atakayesababisha ghasia na uvunjaji wa sheria. Lakini wafuasi wa upinzani wameapa kuendelea na maandamano hadi pale matokeo ya uchaguzi huo wa Malawi yatakapofutwa na uchaguzi mpya kufanyika, hali inayoonyesha uwezekano wa kutokea ghasia mpya. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.